Kingdom Academy Ministries inakuletea Maisha ni Zaidi ya Chakula. Lengo ni kufundisha kweli ya neno la Mungu katika nyanja zote za maisha. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya chakula. Luka 12:23. Kupitia mafundisho, midahalo, mashindano, ushuhuda na mifano halisi ya maisha, watazamaji wetu watapata maarifa juu ya mahusiano, imani na kusudi la kuumbwa kwao. Tunasisitiza umuhimu wa kutafuta mwongozo wa kweli ya Yesu katika nyanja zote za maisha na kushiriki utajiri wa furaha katika Roho Mtakatifu inayozidi mahitaji ya kimwili.
Ulingo Fafanuzi uliopita tulikuwa na mjadala hapa ambao ulikuwa umechukua mjadala mkubwa sana na tukaweza kugundua mambo kadha wa kadha kuhusiana na anguko la mwanadamu. Na leo tumeona tuendelee kidogo tena hapo ili tuweze kuingia kwa undani zaidi, tuweze kufahamu kuna vitu vingine tumevisikia pale vinavyohusiana na anguko na nini ambacho Yesu alikifanya kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaendelea na mjadala na huu ni Ulingo wa Ufafanuzi, na unapopata kipindi hiki tafadhali share na uweze kushirikiana na mwenzako aweze kupata maarifa haya.
Mjadala uliopita kuna kitu uliongea,
Mm.
ukasema kwamba Lucifer
Mm.
yani alikuwa ni mtumishi wa Adamu, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Waebrania kwamba malaika wote mbinguni waliumbwa kwa ajili ya kuhudumia wanadamu.
Mm. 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 Mwanadamu.
Kwa hiyo wakati ninasoma ile Waebrania, wakati tunafafanua habari ya Mungu Yesu kuwa mtu, kuna mstari mmoja ambao tuliugusia
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa Waebrania ngapi hiyo?
Mm.
ukakubaliana, ni Waebrania sura ya 2 mstari wa 5 hadi 9, lakini kuna mstari mmoja wa 5 unasema, maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunao unena, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema.
Mm. Mm. Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Na tuliposoma ule mstari wa 9 tukasema unafafanua ile Zaburi 8, 4, 5, 6 kwamba mtu ni kitu gani hata mkumbuke, amemweka chini ya malaika.
Mm. Mhm. Yeah.
Tukasema yule aliyewekwa chini ya malaika sio mtu, kwa sababu mtu tangu mwanzo hakuwa chini ya malaika, ila malaika walikuwa watumishi wake.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukasema ni Yesu aliyewekwa chini ya malaika ili aweze kufa kuwakomboa wanadamu na kuwarejeshea urithi wote.
Mm. Mm. Wake. Mhm.
Ndio hii Waebrania 2:9 nasema, ila tumuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu.
Mhm. Yesu.
Unanielewa? Kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
Mm.
Kumbuka Yesu ni mtu na mwanadamu ni mtu.
Mm.
Kwa hiyo unaposoma sehemu ukaona mtu, lazima uangalie context kinachozungumzwa hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu muktadha, angalie
Uangalie muktadha.
Mm.
muktadha. Kwa hiyo mtu mwanadamu alitoka ndani ya mtu Yesu.
Mm. Mhm.
Na kwa sababu anguko lilipotokea, Adamu alipoteza nafasi yake ambayo ilikuwa ni Mungu yeye.
Mm. Mm.
Sasa wakati tunasoma hiyo Waebrania sasa, ile mstari wa 5 ambao nimesema kwamba maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena.
Mm.
Tukisoma kitabu Biblia kwa Kiingereza, The Passion Translation, huyo hiyo Waebrania 2:5 inasema, for God will not place the coming world of which we speak under the government of angels.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa mstari huu inaonyesha kwamba wakati Mungu amemuumba mwanadamu akamweka katika nchi kama anavyosema katika Isaya 45:18 na
Kabla ya anguko
Yeah.
Zaburi 115:16, kabla ya anguko, utawala wa kucontrol affairs za wanadamu uliwekwa chini ya malaika.
Yeah. Mwanadamu. Yes.
Na hapa ndipo tunaona anguko
Mm.
linatokea.
linatokea, kwa sababu Lucifer ndio alipewa kumhudumia Adamu kwenye bustani ya Edeni.
Inatokea. Yes.
Na ndio maana Lucifer anamuenvy, ukisoma Isaya 14:13, akapata wazo kwamba kwa nini mimi sichukue nafasi hii?
Mm. Hiyo nafasi, wivu ndio unatokea pale.
Wivu unatokea.
Mm.
Sasa nilitaka ulielezea vizuri kwa sababu ulileta hiyo concept.
Yeah.
Baadaye nikaona kumbe inasapotiwa na huu mstari.
Inakuja kusapotiwa na hiyo Waebrania.
Mm.
Kwa hiyo tuzungumzie hili swala la Mungu kuwa pamoja na wanadamu.
Akasema
Mm.
Kwa nini Mungu anataka kuwa na wanadamu?
Mm.
Kwani mwanzo hakuwa nao?
Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa anakuja kufuatilia mambo yaliyokuwa yanafanywa na Adamu, ambayo kimsingi mambo yake Mungu mwenyewe alikuwa ameyaacha chini ya malaika, na malaika huyo alikuwa ni Lucifer.
Okay.
Kwa hiyo Lucifer, tofauti na malaika wengine, yeye ndiye alikuwa ana wajibu wa moja kwa moja kuwa kibarua wa Adamu.
Okay. Hebu rudia kwanza.
Umeona?
Unasema kwamba Mungu Affairs zake za kuwa kumhudumia Adamu
Kumhudumia Adamu
Yes.
aliziweka chini ya Lucifer.
chini ya Lucifer.
Aliziweka chini ya Lucifer. Kwa hiyo Lucifer ndiye aliyekuwa anashughulika na mambo yote ya Adamu. Kwa mtazamo, yes, nimejua hivi kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavitazama kwenye anguko la Adamu, tunagundua ni nani ambaye alikuwa karibu zaidi na Adamu.
Umejuaje Pastor Mo? Okay.
Tunagundua kwamba ni Lucifer.
Lakini kwenye nani Ufunuo Biblia inasema kulikuwa na vita. Kwa hiyo inaonekana kwamba Adamu nani shetani alianguka kabla ya zamani, kabla ya kumdanganya Adamu.
Zamani kabla ya kumdanganya Adamu.
Yes, ndio tulizungumza mwanzo katika kipindi cha kwanza. Hii kuanguka zamani ni ule uwezo wa Mungu wa kuyaona mambo yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Ile zamani ni Mungu alikuwa ameiona.
Okay.
Anguko la Adamu na pamoja na Lucifer lilifanyika kwenye wakati mmoja ndani ya bustani ya Edeni.
Okay. Na ndio maana tunaona wanaadhibiwa wote at the same time.
Wanaadhibiwa wote at the same time.
Kwa sababu kama alianguka zamani, Ibilisi alikuwa ameshahukumiwa.
Yeah.
Kwa nini hajaadhibiwa kwa kumdanganya Adamu?
Haiwezekani.
Wakati alikuwa alishakuwa shetani.
Yes.
Wakati alishakuwa shetani.
Hey.
Lakini Biblia pia inasema kwamba kwa mtu mmoja Adamu dhambi iliingia.
Yes. Dhambi iliingia ulimwenguni.
Na sio shetani.
Kwa hiyo shetani sio shetani.
Ah ah.
Ile idea ya shetani kwenye Isaya 14:13 kwamba alipata wazo, hilo wazo akaliuza kwa,
Kwa shetani ni mvumbuzi.
Kwa Adamu. Yes.
na ndio maana adhabu yake ni ngumu sana kusamehewa.
Shetani ndio mvumbuzi kama unavyosema.
Wow.
Shetani alichokigundua, aligundua huyu mtu, tumesoma katika ile Isaya kwamba atapanda mpaka juu au afanane na yule aliye juu.
Isaya 14:13.
Kwa nini anapewa wajibu wa kusimamia afya za mwanadamu, akimuona mwanadamu kama kiumbe cha kawaida ambayo anaona yeye, kwa nini asingekuwa yeye?
Wakati huyu mwanadamu ndio anafanana na Mungu.
Na huyu mwanadamu anafanana na Mungu.
Kwa hiyo Lucifer anataka achukue nafasi ya mwanadamu, sio ya Mungu kama tulivyofundishwa kwenye.
Anataka kuchukua nafasi ya mwanadamu, sio ya Mungu. Sio nafasi ya Mungu. Huwezi kuchukua nafasi ya Mungu kwa sababu Mungu hafananishwi.
Kwa hiyo hapo tulipigwa.
Hapo siwezi kusema, unajua huwa tunapenda kusema neno moja. Ukisoma katika nani anasema kwamba wale ambao walikosea pia usiwalaumu kwa sababu Mungu aliacha.
Okay.
Umeona?
Anasema katika
Wanapofika sehemu tunapofafanua maandiko kama hii, tunafanya exegesis ya namna hii.
Naam.
Alafu wanasema ninyi waongo, hapo tunafanyaje?
Wakisema sasa sisi ni waongo, wakisema sisi ni waongo, wanakuwa wamesababisha wao sisi ndio tuwaite waongo sasa.
Inabidi walete uthibitisho. Kwa nini?
Kwa sababu hatutasema waongo kwa maana ya kuwaita wao waongo, kwa sababu ufafanuzi tutakaotoa utakuwa mpana zaidi kuhusu wao wanachokisema na watajigundua kwa ni waongo.
Kwa hiyo kwa nini sasa tunaona mwisho kabisa tukisoma katika kitabu cha Ufunuo inaonekana kabisa Yesu atakaa na wanadamu milele na milele. Na hii Ebrania 2:5 inasema, for God will not place the coming world of which we speak under the government of angels.
kwa sababu ukiangalia hii kauli anayoiongea inaonyesha kabisa kwamba dunia hapo awali
Mungu
Ilikuwa chini ya uongozi.
ilikuwa chini ya uongozi.
Ndio hichi nataka uki-connect hiki.
ndio na connection ni kwamba kwa sababu anguko la mwanadamu lilitokea baada ya kuwa malaika walikuwa ndio wasimamizi kwenye eneo la Mungu. Umenisikia?
The government of angels was ilikuwa inasimamia affairs za Mungu kwa wanadamu, lakini zilikuwa zinapita kwa malaika wazishushe kwa mtu.
Yes. Kwa wanadamu zilikuwa zinapita kwa unashusha kwa mtu.
Okay.
Yaani kama tutolee mfano kama vile la mtu na bosi hivi.
Yes, yani ni kwamba mtu na bosi.
Yaani unakuta labda mtu huwezi kumuona bosi, kwa bosi anapitisha taarifa zake kutoka kwa mtu wake wa chini, afu mtu wa chini analeta nyinyi.
Yes. Yeah. Yani kwamba yani shetani nani Lucifer alikuwa mtukati.
Ya, hiyo ndio yes.
Alikuwa mtukati.
Part, yes.
Sasa kwa maana hiyo sasa kumhudumia mwanadamu,
Kumhudumia Mungu mwenyewe anakuja mara moja moja kwenda moja kwa moja kuongea na
Yes.
anakuja mara moja moja anakuja kuongea na mwanadamu.
mwanadamu. Kwani kama alikuwa ameweka usimamizi mwingine, vitu vingine Lucifer hawezi kumhudumia mwanadamu, alafu vingine atafanya mwenyewe
Yeah.
Kwa upendo wa Mungu na lile tatizo lililotokea, Mungu anaamua kuja mwenyewe.
kuja kuongea na watoto wake. Okay.
Anaondoa sasa habari ya malaika kuwa tena wasimamizi wa afya za wanadamu.
Ndio hiki anachokisema mwandishi wa Waebrania kwamba kwa ulimwengu ujao ambao tunauzungumza hautakuwa chini ya uongozi wa malaika.
Ndicho nazungumza hapa. Marhaba.
Hayo ni mambo ya mbingu mpya na nchi mpya.
Umenisikia? Mambo ya mbingu mpya, nchi mpya. Lakini Isaya ndio anaona zaidi, anasema kwamba ataitwa jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi.
Emmanuel
Huku tunaposoma pengine anasema kwamba maskani ya Mungu pamoja na wanadamu.
ni pamoja na ndio maana Yesu anasema mimi nikikaa ndani yenu na ninyi mkikaa ndani yangu.
Yangu.
Mwanzo ilikuwa hivyo.
Hapana, kulikuwa hakuna huko.
Angels ndio walikuwa wana govern.
Angels ndio walikuwa na govern.
Na ukiangalia kimsingi kilichotokea sasa hivi ni kwamba Mungu amekuja kuwa pati ya mwanadamu moja kwa moja, kuingia ndani ya moyo wake, kuishi naye na kutengeneza kuwa mtu mmoja.
Hey, hiyo kitu haitakaiwezekana tena mwanadamu kuanguka.
Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuanguka tena, wala hakuna ambaye anaweza kudestroy. Ndio maana wokovu unapoingia, hata yule mtu aliyepata wokovu hana maamuzi ya kuuondoa. Huwezi kuundo huo wokovu kwa sababu sio wewe uliojiingizia.
Ndio maana Paulo anazungumza, ngoja sasa. Ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi, nadhani ni somo ambalo nimelifundisha kwenye kitabu cha Warumi, nitagusia kidogo baadaye tutakuwa na mjadala mzuri.
Yeah.
Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 10 na ngoja tuone hapa.
5.
Mstari wa 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja, naenda slow motion, watu wengi waliingizwa, sio walijiingiza,
Mtu mmoja. Sawa. Mm. Ah ah.
katika hali ya wenye dhambi.
Mm. Mm.
Twende ya pili. Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja Yesu Kristo, watu wengi wameingizwa, sio wata au wali, wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Mm. Mtu. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo swala hapa ni kuingizwa.
Yeah. Na kutii, sikiliza kwa makini. Sisi tulipoteza mahusiano na Mungu kwa kutokutii. Manake kutii hakuko katika uweza wetu tena. Na kwa kufahamu hilo, aliyepaswa kutii alitakiwa kuwa mtu mmoja. Kwa mujibu hii, aliyetii ni Kristo, sio sisi.
Yeah.
Sisi tulifeli
Sisi tulifeli kutii na huo uwezo wa kutii sisi hatunao, isipokuwa Kristo alitii na akakaa ndani yetu. Tunakuwa watii kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo tunamuishi Kristo, kupitia Kristo tunamtii Mungu.
kupitia Kristo tunamtii Mungu.
Kwa sasa hivi maana yake ni kwamba Kristo ndo anakwenda kuwa ndio mtu kati.
Kristo ndio mtu kati.
Sio tena ile ya Lucifer ishaisha story.
Kristo alikuwa mtu kati kutuleta kwake.
Mm.
Kwa sasa ashakuja, amekufa, sasa tunaishi naye,
Mm. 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 Yeah.
Sio
sio mtu kati tena.
Si mtu kati tena, yes.
mtu kati au
Sisi ni kitu kimoja na
Kimoja.
kimoja
Kristo, tu hai kwa sababu yu hai.
Mm. Mm.
Ukiwa nje ya Kristo umekufa kwa sababu mtu mmoja alileta mauti.
Mm.
mauti.
Mm.
Government of the coming world haitakuwa chini tena ya malaika.
Mm. Mm. Mm.
Like
No.
Kwa hiyo malaika Lucifer kupewa tu, akajua mwanadamu anatawala, akaona wivu, akapata wazo, Isaya 13:14, kwamba ulikuwepo wazo moyoni mwako.
Mm. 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 Mm.
Ngoja tuangalie hii Isaya vizuri, kwa sababu hii Isaya bwana ina mambo. Hii Isaya tuangalie katika lugha ya Kimombo kidogo ili tupate tafasiri tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Isaya sura ya 14 mstari wa 12 13.
Mm. Mm.
How have you fallen from heaven, morning star, son of the dawn?
Mm. Mm.
You have been cast down to the earth, you who once laid low the nations.
Mm.
You said in your heart, this is the origination of idea.
Mm. Mm.
I will sit, I will raise my throne above the stars of God.
Mhm. Mm.
Maana yake anazungumzia hawa ni malaika wote, atapanda hapo juu na hapo nitakaa kwenye kiti cha enzi.
Mm.
I will sit on throne on the mountain of assembly, on the utmost heights of Mount Zephon.
Yeah. Mm.
I will ascend above the tops of the clouds. I will make myself like.
Mm. Mm.
So I will make myself God
God.
Mm-mm.
like the Most High, ambayo nafasi ni ya Adamu,
High God. Ambayo nafasi ya ya Adamu
Nafasi ya Adamu
kwa sababu Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
kwa mm. Mm.
Katika huyo mtu akamtoa mwanamke na mwanaume akawapa utawala.
Mm.
Kwa hiyo huyu mtu Adamu peke yake ndiye
Mm.
walikuwa nafanana na Yesu.
anafanana na Most High.
Mm.
Lucifer akataka kujiumba sasa, ambavyo hakuumbwa, awe kama mtu wakati yeye si mtu.
Awe kama mtu, yeye si mtu, akaviolate.
Akaanza kuingiza wazo hilo.
Mm.
Huyu Adamu akamsikiliza, wote
Mm.
Ila hapo sasa alikuwa anamdanganya.
wakapata matatizo. Alikuwa anampiga uongo kwa sababu
Ana hiyo
Mm.
anasema ati mkila mtakufa. Mkila mtakuwa kama Mungu, wakati tayari sisi tuko kama Mungu.
Mm. Mm. Mungu.
Hiyo ndio inaitwa deception.
Yeah.
Deception ni kumwambia mtu, yani wewe unakuta wewe mtu anakuja anakuambia, anasema wewe mlemba, eti alikwambia wewe ni mwanaume. Wewe ni sio mwanaume, ni mwanamke.
Eh. Yeah.
Ndicho Lucifer alichofanya.
Eh.
Kwa hiyo baada ya Adamu kusikiliza, ndio kule kula tunda.
Mm. Mm.
Lile tunda sio embe, is an idea.
Mm. Uh-uh. Yeah.
Kwa hiyo ile wazo lilipomuingia Adamu
Wazo.
Mm.
akalikubali.
Mm.
Ile ukisikia vita ndio hiyo.
Hiyo ndo vita, yes.
Pale pale
Mm.
Vita ilikuwa ya
Lucifer akachange status, akawa shetani.
Mm. Mm. Yes.
Adamu akaporomoka, akaondoka kwenye presence of God, akapoteza territory.
Yes. Yeah.
Na angalia sasa, shetani ni mungu wa dunia hii, lakini ni mungu wa dunia hii kwa mfumo wa giza.
Mm. Mm. Kwenye wa giza. Sio maana yake kwamba anatawala Shinyanga au Kenya. Hapana.
Nilikuwa nataka tuangalie sehemu ambapo Mungu alitoa hiyo adhabu wakiwa wote.
Eh. Mm. Sawa.
Hebu tusome tusikie.
Ni Mwanzo sura ile
Mwanzo sura ya 3.
Mm.
Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 ya mstari ule wa ngapi ulikuwa? Mstari ule wa kuanzia 14.
Yeah.
Sawa.
Yesu akasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Mm. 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 Mm.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Mm. Mm. Mm.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Mm.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Mm.
Ni 3:10 na ngapi?
3:14.
Okay. So the Lord God said to the serpent.
Mm.
Akamwambia mwanamke.
Mm.
Kwa ngoma ilikuwa pale pale.
Sasa tujiulize swali.
Pale pale.
Kwa nini Mungu anasema so the Lord said to the serpent? Kwa nini hajasema the Lord said to the Lucifer?
Sasa Lucy
Kwa sababu inaonekana huyu alishadondoka au hii ni maono.
No, kwa sababu hayo ni maono, yes.
Kwamba so the Lord God said to the serpent, because you have done this, you are cursed.
Mm. Huo ni yeah.
ameshafanya
Sasa analaniwa mara ngapi?
No. Hayo ni maono ya jumla ya Musa. Musa anamuona Lucifer kwenye ujoka, kwenye hali ya utimilifu wa maharibifu yake. Kwa hiyo toka mwanzo Musa anamwandika kulingana na hiki ili hatima ya uharibifu wake.
hatima yake. Yaani anamwandika Lucifer mwisho.
Umeona?
Anamwandika kwamba wewe mlemba.
Yeah.
Sasa mlemba utaiba.
Mm.
Sasa anamuona kwa sababu hiki kitu anakiona kishatendeka, haoni kabla tukio halijatendeka.
Mm. Yeah. Na ndio maana anaposema kwamba alimuona kama nyoka, manake ile tabia akaifananisha hiyo tabia ya kuja, ndio maana akamuumbia mtazamo wa nyoka.
Nyoka.
Na ndio maana hapa tunaona Mungu, Musa anasema Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hivi umelaaniwa.
Mm. Yeah. Umelaaniwa.
Yeah.
Kwa hiyo kama kweli Lucifer alikuwa ameshaanguka, hii ni laana namba 2.
Sasa which is not true.
Nakataa.
Which ambayo sio kweli, kwa sababu Mungu akimlaani mara mbili, maana yake laana ya kwanza ikufanya kazi.
Which is not true. Ndio maana yake.
Kwa hiyo hapa wasikilizaji, tukubaliane kwamba Musa anamuona shetani ambaye tayari ameshakamilisha anguko lake, lakini anguko hili wakati linafanyika shetani hakuwa shetani,
Mm. Mm. Alikuwa
Ilikuwa Lucifer.
ila anguko ndilo lilimfanya awe shetani.
mm.
Yeah.
Na anguko lilifanyika Eden.
Edeni.
Na anguko limefanyika Edeni.
Mm.
Na unaposikia kwamba shetani alitupwa akaambiwa ole wa nchi, hakutupwa, alikuwa ameshushwa kutoka kwenye utimilifu wake kuletwa kwenye uharibifu ambao baadaye utamsumbua mtu huyu huyu ambaye amemsikiliza.
Mm. Yes.
Yaani ni kusema hivi, Mungu asingemnyang'anya uwezo
Mm. Yeah.
Lucifer na ni shetani.
tungeisha.
Mm.
Tungeisha. Kwa hiyo shetani ndio maana anaonekana ni paka ambaye anajiangalia kwenye kioo anaonekana simba.
Mm. Mm.
Ndio maana baada ya Yesu Kristo kuja kufa msalabani, hatuoni kokote shetani akiwa dili.
Mm.
Anasema mpingeni shetani naye
Shetani atawakimbia.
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 Na sio kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. No, ni kuishi.
Hatumpingi kwa kukemea.
Mm-mm.
Shetani haogopi makemeo. Shetani anaogopa mtu aliyeshika neno la Kristo na kulielewa, kwa sababu shetani ni king of the darkness.
Yeah. Yes.
Na ukisikia king of the darkness, maana yake mfalme wa giza.
Mm.
Hii giza ni maana yake ni ignorance,
Mm. Mm. Mm.
Ujinga.
ujinga. Haya mambo yote tunayoyaongea, ndugu mtazamaji, ni kuondoa ujinga wa kutokujua thamani yetu.
Mm. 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 Mm.
Tukishaijua ikakaa mioyoni mwetu, maana yake tumekubaliana na haki yule aitwaye Kristo, na ndipo uwezo huu Ibilisi hawezi tena kuja kukudanganya, kwa sababu utajua Huu uovu, haya mambo haya ni ya shetani, haya ni ya kwangu, so mimi ni mtawala.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo utaweza kutawala kwenye kila engo ya maisha yako kwa sababu umejua iliyo asili yako na uwezo wako ni upi.
Mm.
Kwa hiyo shetani hawezi kukusumbua.
Mm.
Sasa kuna kauli moja mimi nimesikia
Ndio.
Mm.
kwamba watu wanadai kwamba ukishakubali kuokoka
Yeah.
Mm.
umetangaza vita.
Mm.
Na wanasema umetangaza vita na shetani.
Mm.
Kwa kuna namna fulani inawekwa katika picha ya kwamba shetani bado ana nguvu.
Mimi nadhani hawa wanaosema hivi wamebadilisha.
Mm.
Ukiwa nje ya Kristo una vita.
Una vita.
Okay.
Ukiwa ndani ya Kristo hakuna vita.
Mm.
Kwa sababu Biblia inasema hivi, Yesu anasema hivi, nira yangu nini? Ni nyepesi na mzigo wangu ni mwepesi.
Ni laini, ni mwepesi.
Yaani uokovu sio mzito. Ukishaokoka, Wakolosai 1:23 inasema umehamishwa
Rushwa, yeah.
Wanashika hapa.
kutoka kwenye ufalme wa giza.
Wanashika kwenye huu mfano ambapo Yesu anasema kwamba sikuja kuleta amani ila upanga. Wanasema hicho, wanashindwa kuelewa kwamba alichokileta Yesu ni neno lake yeye mwenyewe alivyokuja kama upanga ambako unakata, kwa maana unaondosha iliyo, maanake kumbe yeye ndiye ambaye mwenye vita hiyo.
Yeah. Unatenganisha. Yeah.
Asili yake Yesu ndiyo mwenye hiyo vita. Lakini pia vita ambayo inazungumzwa hiyo ambayo wanasema ni ile hali ya sisi tuliookoka kupata mapingamizi nje ya watu ambao hawajaokoka. Yaani mapingamizi ya ndugu, jamaa, kaka na dada. Hayo ni mapingamizi ambayo si vita hii ambayo watu huwa wanaifikiria. Ni vita ya kawaida ambayo hata kwenye biashara, hata kwenye nini, kuna watu ambao wanaweza kupinga kwenye idea ambayo unakuja nayo.
Yeah.
Lakini kiukweli na ukweli kabisa hatuna vita na shetani.
Na shetani.
Sisi hatuna vita kwa sababu kwanza sisi sio wapiganaji wa vita.
Yeah.
Umeona? Sisi vita yetu ilishapiganwa na ilishaisha. Kwa ukianza kujipa nafasi ya kwamba wewe ni mpigana vita,
Ndio maana inafikia hatua wanatajwa na zile
Ngoja niwape sasa.
naam.
silaha pia.
Nadhani waelewi. Yesu aliwaambiaje wanafunzi? Duniani mnayo,
Dhiki.
Dhiki,
lakini
Jipeni moyo.
jipeni moyo.
nimefanyaje?
Nimeushinda ulimwengu.
Nimeshinda ulimwengu.
Sasa hiyo vita iko wapi?
Hakuna vita.
Ile vita, vaeni silaha mpate kupiga vita.
Yeah.
Haupigi wewe. Wewe kazi yako ni kuvaa silaha.
Engineer, ndio maana
Ukishavaa silaha, vile vita vimeisha.
hata tunapokuwa tunaomba
Anasema hivi, hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika Bwana kwa uweza na nguvu.
hodari nguvu
Zake na nguvu
Narudia tena, kwa uweza na nguvu zake.
zake nani?
sio zako wewe.
Vaeni silaha zote. Ili huu ni wito wa watu ambao hawajaokoka waokoke. Vaeni silaha zote zake Mungu, muone muweze kuzipinga hila zote za Mungu.
Manake waliookoka wao tayari wana hizo silaha.
Yes, chepeo ya wokovu, upanga wa Roho.
Hey.
Wewe tayari.
Si uvae. Sasa wewe umeshavaa, unavaa tena ya nini?
Sasa wewe ukishauvaa, maana yake wewe tayari uko katika nini?
Unavaa nini?
Umeshashinda.
Wewe umeshashinda.
Asilimia kubwa ya maneno ambayo yameandikwa sio Kiswahili kile wala sio Kiingereza.
Yeah.
Inabidi urudi kwenye origin uone walikuwa wamemaanisha nini. Ndio maana tuko hapa tunafanya ufafanuzi, kwa
Ufafanuzi.
Ufafanuzi, okay.
sababu kuna vitu vingi haviko kama vilivyo.
Vilivyo.
Ndio maana Musa aliona joka, lakini epistles kina Paulo wanasema yule alikuwa shetani.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Sasa ukichukua Biblia hujaambiwa ukasema joka, unaanza unasema shetani akasema utaenda kwa tumbo, akaondoa miguu.
Kama mwanzo yani uko ukisoma unaona nyoka kabisa.
Kwa hiyo utaanza una translate literally unasema
Naanza kumwangalia nyoka aliyopo sasa hivi hana miguu.
Yaani kuna kumbe shetani alikuwa, kumbe nyoka ni shetani alikuwa hana miguu. Yaani utachanganyikiwa.
Mimi nilishajua kabisa ni huyu huyu nyoka huyu.
Yaani watu wanakwambia wakiona nyoka kwenye alama za hospitali ile imekaa hivyo, wanakwambia huo ni ufrimasoni, ni shetani huyo, kwa sababu shetani huyo.
Nyoka
Watu wakiona nyoka amepita nyumbani watafunga na kuomba kwamba ni alama ya shetani kuingia nyumbani, wanafunga na kuomba.
ila hata ndoto za nyoka.
Hawaamini ile internal security walionayo. Hawaamini kwamba Kristo tayari ameshawakinga na hayo mambo mengine.
ngoja nikupe mstari mmoja utafurahi. Wote anipao Baba, we funua Yohana sura ya 10 mstari wa 28.
Naam.
10:28.
Biblia katika Yohana 6:37 inasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Naam. Sitamtupa kamwe.
Yesu Kristo, naomba usaidie watu waelewe haya maneno. Wote anipao Baba. Naomba nikusomee Biblia ya Kiingereza kidogo. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, Yohana, wewe fungua ya Kiswahili, tutakuwa tunafanya hivyo. Yohana 6:37. New King James. All that the Father gives me will come to me, and the one who comes to me I will by no means cast out.
I will by no means cast out.
Cast out. Ukisoma TPT, ukisoma The Passion Translation inasema hivi, but everyone my Father has given to me, they will come.
Sio kwa namna yoyote.
And all who come to me, I will embrace,
I will embrace.
and I will never turn them away.
Oh my God.
Sasa naomba usome ile Yohana 10:28.
Yohana 10:28 inasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Mm. Mm.
Nataka niunganishe mistari miwili alafu tuje tusome ile Yohana 15, mimi ni mzabibu asiyezaa mtu namtupa. Ndio mtajua kwamba ile translation ya pale unatakiwa uwe makini.
Mm. Yeah.
Usifikiri kwamba unaweza ukatupwa nje. Na hiyo mstari huwa anautumia vibaya kusema mtu akiokoka atatupwa.
Mm. Yes.
Sio kweli.
No. Mm.
And I give unto them eternal life.
Mm.
Ninawapa uzima wa
Wa milele.
Milele.
and they shall never perish. Hawatapotea.
Mm.
Neither shall any man pluck them out of my hand.
Mm. Mm.
Nani mlinzi?
Yes.
Yeye mwenyewe Yesu.
TPT.
Mm.
I give them the gift of eternal life and they will never be lost.
Mm. They will never be lost.
Hawatapotea kamwe. They will never.
They will never be lost.
Bila
And no one, no one
Mm. Mm.
one.
Mm.
has the power to snatch them out of my hands. Yani shetani mwenyewe, hata wewe mwenyewe kwa sababu umeingizwa, huwezi kujitoa.
Mm. Mm.
Umeambiwa no one, including yourself.
No one.
Kwa sababu isingekuwa hata wewe mwenyewe umo, angesema isipokuwa yeye mwenyewe akiamua kutoka, angeiweka.
Kwa wokovu ni uhakika.
Sasa engineer, kuna kitu kimoja ni uhakika, yes.
Ni uhakika 100%.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanishangaza. Kwa nini watu wana hii kitu? Yaani wanatamani sana kuwa na uwezekano wa watu kutoka kwa Mungu.
Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Ni kwa sababu watu waliokoka hawafundishwi namna ya kukua ndani ya Kristo.
Mm.
Wanaendelea kuwa wachanga, wanaendelea kuwa waongo, walevi, wazinzi.
Mm. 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 Mm.
Sasa wanaona tufanyeje?
Aha.
Sasa tutunge injili ya Agano la Kati.
Tutunge injili ya Agano la Kati ya kupiga mikwara.
Agano la Kati, ile agano mseto.
Mm.
Tuchukue Agano Jipya kidogo, tuchukue la Kale kidogo, tuchanganye.
Mm. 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 Mm.
Tutafute mistari itakayotuunga mkono.
Mm.
Na hii mistari Biblia haisomwi kwa kuchukua mawazo yako na kuyaweka kwa maandiko.
No, huwezi kuyapata.
Biblia unatakiwa isome ilivyo na ijitafasiri.
Mm.
Zili
Sasa ukiangalia hii Yohana 10:28 anasema ninawapa uzima,
Mm.
wa milele.
Wa milele.
tena anasema ni zawadi. Wewe uliona zawadi na nyang'anywa?
Yeah. No.
Ulishawahi kumpa mtu zawadi ukanyang'anywa?
No.
Sasa inakuwaje wewe umeokoka eti kwanza unatokaje? Umeambiwa umeingizwa na umehesabiwa haki kwa sababu ya mtu huyu,
Mm. Mmoja.
Moja.
sio kwa sababu ya matendo yako.
No.
Sasa anasema nawapa uzima wa milele na hawatapotea kamwe, na hakuna mtu mwenye nguvu yeyote atakaweza kuwatoa kwangu.
Mm-mm. Mm. Mm.
Ukichukua huu mstari ukaunganisha na ile Yohana 6:37 kwamba yeye ajaye kwangu sitamtupa kamwe,
Sita mtupa.
Mm.
njoo usome sasa Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mm. Mm.
I am the true vine and my Father is the vine dresser.
Yeah.
Every branch in me that does not bear fruit he takes away, and every branch that bears fruit he prunes that it may bear more fruit.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Sasa hii ni translation ya
Mm.
Nisome kwa Kiswahili.
New King James. Soma kwa Kiswahili
Sasa
Mm.
alafu uje uone translation nyingine.
mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Mm.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi.
Mm.
Sasa huyu anayezungumzwa, wao wanasema ni mtu aliyeokoka, kwa hiyo atatupwa.
Mm. Ni Mkristo.
Sasa kama Yesu anasema ukiwa ndani ya nani?
Mm.
Kwanza swala, hebu soma mstari nikufafanue kidogo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Mm. Mm.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Kuzaa. Kuzaa maana yake nini? Unahitaji exegesis, unahitaji mafafanuzi, kwa sababu huo mstari unapingwa na mistari hiyo miwili, Yohana 6:37 na Yohana 10:28.
Yeah. Mm. Na 15.
Yesu ameahidi hatupi mtu.
Maana hapo kuna mgongano.
Halafu hii inasema atamtupa.
Hakuna mgongano.
Hakuna mgangano, ni
Wa
Kuna
tafasiri.
tafsiri, mgongano wa
misinterpret. Yeah.
Kuna misinterpretation.
tafsiri. Kwa hiyo tunahitaji ufafanuzi.
Yeah.
Twende kwenye TPT kidogo.
Yes.
I am a true spouting vine, and the farmer who tends the vine is my father.
Yeah. Mm. Mm.
He cares for the branches connected to me by lifting and propping up the fruitless branches
Do.
and pruning every fruitful branch to yield greater harvest.
My God.
Hii ndio tafasiri sahihi. Huyu anasema hivi,
Mm.
matawi yasiyozaa, he cares for the branches connected to me by lifting and propping up the fruitless branch.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yale matawi yasiyo, maana yake wewe uliokoka ambao uko ndani ya Kristo, huzai matunda.
Mm. Eh. Mhm. Ndio.
Kuzaa matunda ni kwamba una understand the kingdom purpose
Mm.
Yeah.
Yes.
na you become the agents of change
Yeah.
Yes.
to bring people in Christ.
Yes.
Kama hujajua hicho, anasema
Eh.
Atakuinua.
Atakutengeneza, atakuinua ili na wewe upate kuzaa.
Mm. Kuinua. Mm. Yes.
Halafu ataendelea kuwainua zaidi hawa wanaozaa
Eh.
Na mimi
wazae zaidi.
Ay, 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 ay.
niweze kuthibitisha hiyo. Hiyo iko sawa kwa sababu
Ukisema atawatupa, unasababisha mgogoro.
Eh.
Utasema Yesu ni mwongo according to John 6:37, John
Ngoja, ngoja.
naomba niongeze
10:28.
Ngoja kwanza.
hapo Pastor Mo, naomba niongeze kitu hapo.
Ngoja. Hmm?
Nakumbuka kuna wakati Yesu aliongea na Petro, alimwambia Petro kwamba ninakuimarisha wewe, utakapoimarika uwaimarishe wengine.
Waimarishe wengine. Kwa nini
Eh.
Kwa swala
asingesema hao ambao hawaimariki Petro tupa?
tupa. Kwa maana yake inaonyesha wazi kwamba huku kwa Yesu hakuna kutupa.
Sio inamaanisha, si maandiko haya mambo ya kusema inamaanisha ndio huwa
Maandiko
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
yanatuharibia.
Unajua andiko nilisoma, nimepata kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kwa hiyo yale matawi yasiyozaa nitayainua. Kwa hiyo kumbe hata wajibu wetu ndani ya Kristo ndio unarudi pale kwamba sisi tunainuliwa katika huo wajibu.
ni kuinua. Yes.
Kwa hiyo Yesu anatuinfluence kwenye kazi yake.
Ndio. Hata Paulo alisema kwamba wengine wamefanya kwa mitume, wengine manabii, wengine walimu na wachungaji, wengine na wainjilisti.
Mm. Mm. Ndio.
Lengo kuwainua waamini kwa ajili ya huduma.
Ni mwili wa Kristo.
Mm.
Ndicho Yesu anachokisema hapa kwamba hawa atawainua.
Mm. Mm.
Ukichukua hii translation ya TPT kuweka kwenye Kiswahili hakiji vizuri, lakini anasema yeye hutunza matawi yaliyounganishwa nami kwa kuinua na kuyainua matawi yasiyozaa na kupogoa kila tawi, kupruni tawi lenye kuzaa ili kutoa mavuno mengi zaidi.
Mm. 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 Nimeelewa. Kuna kitu kimoja hapo ambacho watu wanasikia kwa kuhusu nini? Kupruni, watu wanafikiri ni kuondoa.
Ni kukatakata.
Kupruni ni kusaidia tawi liweze kuzaa.
Au hawajaenda shamba wakapruni kahawa.
Kupruni ni kusaidia
Kahawa usipoipruni haizai.
haizai.
Inabidi toe vitu ambavyo unaona hivi vimeshazeeka hivi. Sasa huko kupruni sasa, asante Roho Mtakatifu.
Eh.
Huko kupruni ndo hii ambayo tunasema mtu akiwa ameokoka kazini, Mungu hamtupi, anampruni.
Eh. Eh. Ah, ah. Ana pruni uzinzi. Ana upruni uzinzi.
Ana upruni sasa, mwanangu amezini.
Eh.
Maandiko yanapoingia ndani yake, mtoto anasema inakatwa hiyo.
Anakata uzinzi.
Anakuja sasa mbea, unakatwa. Ndio maana walio wengi waliokoka wanakuwa mbea sana, sasa hizi sio mbea.
Mm. Eh.
Kwa hiyo unaniambia wakati wanakuwa Mungu angerudi angewatupa.
Alafu Mungu anakuwaje anakosea, anamuokoa mtu.
Okay.
Hapo inakuwaje unaniokoa kwa kunitega?
Eh. Eh.
Kwamba siku ukinanikosea tena
Kosea.
Yes.
na kutupa.
Na kutupa.
Kwani ile dhambi uliyonifia mwanzo ilikuwaga ndogo kuliko iliyofanya sasa hivi.
Eh.
Nadhani wakati ujao inabidi tu
Brother.
Hawa wanadamu hawaelewi uokovu ni kitu gani.
Tugani ya.
Dhambi sio kuzini, ila kuzini ni dalili ya uovu.
Mm. Mm-mm. Ni ili. Mm.
Unapokuwa umeokoka, moyo wako haubadiliki hapo hapo.
Mm.
Moyo, nilisema kwenye masomo yaliyopita, ni programmable.
Mm.
A human heart is programmable.
Mm.
Na moyo wa mwanadamu unaprogramiwa na maneno, na maneno haya yanakaa tangu kwa mtoto mdogo, na ndio yanakuja kutengeneza vitu vinaitwa mental patterns, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Na yanakutengenezea nini? Fikra.
Mm.
Haya mambo hayaondoki. Wewe fikra ambayo nilionao mimi hivi Kabenda, nikiokoka, kwa mfano mimi nilipookoka miaka 20 iliyopita, mimi sikuwa hivi.
Mm. Mm.
Hata hii haya mnayosema sikuwa najua.
kabisa.
Mm.
Yesu anajua hatima yangu.
Mm.
Ukisema atakutupa, ina maana Yesu anajua alichokiokoa.
Let's talk about patience.
Twende taratibu.
Yes.
Nakuja hapa.
Mm.
Kwa hiyo miaka 20 iliyopita sikuwa hivi.
Mm. Mm.
Maana yake Yesu amekuwa akinipruni kupitia neno lake.
Mm.
Maana yake kuna vitu vilikuwa vinanishinda.
Mm.
Kama mtu alikuwa ni kahaba akaokoka, ile spirit ya ukahaba haitoki hapo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ila kadri anavyojifunza neno la Mungu, kwa sababu spirit ya ukahaba, ukahaba ni hatima ya uovu ulioko kwenye moyo wake.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana yake ukahaba,
Hiyo ni athari ya anguko.
Mm.
ukahaba, sikiliza, sikiliza, ukahaba ni tunda la kupoteza identity.
Ni muhuri wa tatizo alilonalo. Mm. La. Mm.
Mtu yeyote aliyejitambua
Kupoteza
Mm.
na akaona thamani yake hawezi
utambulisho.
Mm.
kuwa mkahaba.
Mm.
Huyu mtu amesababishiwa akapoteza identity,
Mm. Mm.
Utambulisho.
utambulisho.
Mm.
Ndio maana anaona hana thamani, anaamua kufanya chochote, na huwa hawapendi wanapofanya.
Mm. Mm.
Wewe ni mtaalamu wa mambo haya, hawapendi.
Mm. Yes. Yeah. Hawapendi.
Kahaba anapenda? Hapendi, ila analazimika kufanya kwa sababu amepoteza identity na maisha amekuwa amejiingiza humo.
Hapendi kabisa. Mm. Mm.
Unaweza kukuta huyu mtu alifanyiwa vitendo akiwa mdogo ambavyo vimempelekea awe hivyo.
Yes. Mm.
Sasa anapookoka leo, Yesu hasamehi ukahaba. Yesu anakata mzizi wa dhambi.
Mm. Yes.
Alafu huyu mtu anaingizwa darasani, na ndio kazi ya kanisa.
Nimeongea na majambazi zaidi ya watatu.
Nimeongea na majambazi wadogo wana umri wa kuanzia miaka 18 chini.
Yeah.
Hawapendi wanachokifanya. Ndio maana most of them wanatumia vilevi vikali sana kuweza kujimudu kwenye hali ya kawaida. Yaani ule uovu hawapendi. Ulichokuwa unasema, nataka kusupport hicho ulichokuwa unasema ili nikuachie. Yaani dhambi yoyote unayoiona ni kupoteza identity kwa maana unayosema.
Yeah.
Lakini bado watu katika hiyo hali huwa wana kumbukumbu ya identity ya original yao.
Wanayo.
Yes.
Na hicho ndicho kinachosababisha mlevi, ukimwambia mlevi anakuambia
Asili.
Ana
mlevi mama yako, sio mimi.
mlevi mwenyewe.
Kwa sababu kuna mlevi afu kuna mtu mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Mtu mwenyewe huwa halewi.
Hataki kulewa.
Ila moyo na nafsi vinalewa.
Mlevi alewi.
Mtu anabaki anasema ah, ila hii kitu anashindwa kwa sababu hana nguvu. Kristo ni nguvu ambayo ikiingia baada ya kula maneno yake anaanza kukupruni, anakata yale yote ambayo shetani alikuwa ameshaingiza, mwisho anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya.
Yes. Yes, sasa nataka niongezee hapo kabla hatujaenda mbali. Brother, umeongea kitu cha msingi sana. Kumbe watu wanatakiwa kufunuliwa Kristo. Na moja kati ya kitu anasema kuikemea dhambi sio kuwapiga mkwara watu dhidi ya matendo wanayoyafanya.
Kwanza wanafanya vitu ambavyo sio agizo la Mungu.
Yes, kukemea dhambi ni kumfunua Yesu katika maisha ya mtu husika, ili Yesu anapoingia ndani ya yule mtu anaanza kufanyika kuwa mwalimu wa namna anayaweza kuyaondoa matatizo yaliyo ndani yake.
Neema ya Kristo iokoa wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha
Wote, wanadamu wote.
Inatufundisha kataza.
na kutukataza. Sasa watu tunafundisha mambo haya wanadhani sisi tunasapoti uovu. Subutu tena, anayesema ukizini utubu, huyo ndiye
Anayesapoti kwa sababu
Watu wanafanya tena uovu.
anayesapoti, kwa sababu nawaambia hivi, wewe tu zini baadaye utatubu.
Yaani kinachotokea engineer, watu wanapambana kuotea unyakuo.
ya niliona ya
Ndio kinachotokea. Tunauotea.
Kwamba ngoja nitubu sasa hivi asije akaninyakua sasa.
Katokea ya.
Wokovu huko hivi ulishasamehewa. Cha msingi kaa darasani ujifunze namna gani ya kupruniwa na neno la Kristo, uwe mtu mzuri.
Yaani kwamba wokovu umekuwa trial and error.
Na mahubiri hayatakiwi kuwa ni kuambia watu acha uzinzi.
Kwa insult watu.
Kuwakemea watu ni kufunua neema ya Kristo. Neema ya wokovu ambayo ni Kristo mwenyewe.
Yeah.
Unapofunua Kristo, mtu anajiona mchafu, anaacha. Neema hii inasema inawafundisha na kuwakataza. Neema sio maneno yako, kwa sababu wewe unaposema ninyi wazinzi wachoma, wewe mwenyewe mbona mbea tu, juzi ulikuwa unamsema mtu. Wewe mwenyewe mbona unapenda hela sana. Unakuta ni mtumishi wa Mungu, lakini naona tabia ambazo wanadamu hawazipendi.
Yes.
Sasa kama ni hivyo, nani ataenda mbinguni?
Ayo.
Kama ndio maana Paulo alisema hivi, yeyote anayetaka kuhesabiwa haki kwa sheria amemkataa Kristo.
Yes. Na hii ni kwamba watumishi wa Mungu, moja kati ya jambo la msingi, anza kuwauliza watu juu ya habari zako mwenyewe, watakwambia kwamba wewe mwenyewe una matatizo mengi ambayo hawayapendi na wanayaona kuwa ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Ukianza kuwarukia watu kwamba wataenda motoni, wewe ni miongoni pamoja wao uliotangulia kwenda motoni. Kimsingi ni kwamba tunatakiwa kumfunua Kristo kwa watu.
Yeah. Yeah.
Tumfundishe Kristo kwa watu. Kristo awe mhusika.
Walio wengi wanajihesabia haki.
Unajihesabia haki.
Ukisikia kujihesabia haki ndio huko. Unaonyoshea watu vidole. Wakati Yesu alisema msihukumu, msije mkahukumiwa.
Mkahukumiwa.
Nadhani tuishie hapa.
Ya leo tuishie hapo jamani.
Tutaendelea na mjadala wakati mwingine.
Mjadala ujao.
Watazamaji wetu tunashukuru sana kwa sababu mmekuwa watu wa baraka. Tafadhali share, comment, like. Kwa kufanya hivyo algorithm za YouTube zitaweza kurecommend watu wengi waje kuangalia mjadala huu. Mungu akubariki sana.